E bwana, mara tu baada ya draw ya kombe la shirikisho barani Afrika kutoka na Simba Sports Club kupangiwa Orlando Pirates ya nchini Afrika Kusini kukutana nayo katika hatua hiyo ya robo fainali, kumekuwa na maneno mengi kutoka kwa wapinzani wa Simba ambao wanaibeza na kuipinga Simba kwa hatua iliyofikia. Alikuwepo Haji Sunday Manara akasema yake mengi. Video ipo kwenye video nyingine hapo chini, unaweza kaifuatilia ukajua nini Haji Sunday Manara alikisema mara tu baada ya klabu ya Simba kupangiwa Orlando Pirates nchini Afrika Kusini. Lakini wakaja wengine wengi wachambuzi pamoja na mashabiki wa klabu ya Yanga wakiibeza pia Simba wakiamini mfupa aliopewa hawezi kuutafuna. Hayo yote yamemuibua meneja wa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, naye kaja kasema neno, kasema jambo kwa wale wote wanaoibeza klabu ya Simba mara tu baada ya kupangwa na Orlando Pirates. Lakini safari hii ametupa dongo, ametupa jiwe, ametupa kweli kweli, kwa sababu amewachana makavu live. Kupitia ukurasa wake wa Instagram na Twitter, Ahmed Ally ameweza kuingia na kuandika haya yafuatayo: tumeingia robo fainali ya tatu ndani ya miaka 5. Cha ajabu, anayejiita mpinzani wetu hapa nchini haoni wivu, bali anajiandaa kuishangilia Orlando Pirates. Maskini wanazidi kudumaa, wanarudi nyuma kwa kasi sana. Mbaya zaidi, wamechukua na wachambuzi uchwala, wanawaandikia makala za kuwadanganya na kuwaliwaza eti wao ndio wa kwanza kucheza robo fainali ya shirikisho Afrika. Nicheke kwanza, umewahi kuona robo fainali ya makundi? Anaendelea kwa kusema robo fainali ya kucheza mechi 6, hata kwenye sayari ya Jupiter hakuna robo fainali ya hivyo. Simba tulitamani tuwe pamoja na wenzetu kwenye boti la maendeleo ili tusaidie mpira wetu, lakini wenzetu hawana mpango huo. Leo timu mbili za Libya zipo robo fainali CAF, timu mbili za Afrika Kusini zinacheza robo fainali, timu tatu za Misri na Morocco zipo robo fainali. Sisi tupo peke yetu kila mwaka. Anayejiita mpinzani wetu kalala 444 na muda si mrefu atafia usingizini. Badala ya kuwekeza kwenye pichi, wanaongeza walopokaji na machawa na wahamasishaji. Sisi tunajiandaa kucheza na Orlando Pirates, wao wanajiandaa kuishangilia Orlando. Maskini hadi huruma, yani furaha yao ni kuona Simba tunapangwa na nani waanze maandalizi ya kushangilia. Na uzuri Orlando jezi yao ni nyeusi na nyie mna jezi nyeusi, basi mtapendeza Aprili 17. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba, akieleza dhahiri shairi mambo wanayofanya sio mazuri na hajapendezwa nayo, kwani kila msimu Simba Sports Club ana jukumu la kuiwakilisha nchi ya Tanzania, lakini wao kila msimu wanajiandaa kujua nani anapangwa kucheza na Simba ili waweze kumshangilia huyo. Lakini kubwa zaidi amesisitiza ni kuendeleza soka la nchi ya Tanzania, huku Simba wakiwa serious kuiwakilisha nchi, wao Yanga wapo serious kuhakikisha wanaishangilia ile timu itakayopangwa na Simba Sports Club. Mtazamaji wa chaneli yetu, unao nafasi ya kutoa maoni yako. Ahmed Ally yuko sahihi?